Miaka 10 ya urais na miaka mingine mingi tu ya uongozi katika nyadhifa mbalimbali yameacha kumbukumbu tumbi nzima kwa Wakenya katika maeneo tofauti. Tutizame na kusikiliza jinsi Wakenya wanavyomkumbuka na kumwomboleza aliyekuwa rais wa taifa hili Mwai Kibaki.
We've lost a great man. Remember, about 20 years ago, he changed our economy from a zero digit to a 9-digit economy.
We've lost one of the guys that we can classify as a hero. Because for the first time I heard the name Kibaki, I associate Kibaki with development.
Thank him because he's the one who put down the price of fertilizer, and two, he bought our maize on a very good note.
Mtu ya bodaboda hakuwa amejulikana katika taifa letu, lakini Mheshimiwa Kibaki aliweza kutambua hiyo watu na kuwapatia kazi.
We also remember Kibaki for the Thika Superhighway, which did not cost us a lot.
Kibaki was the best man. He could not bother maybe following these things of discrimination.
Enzi yake tuliona kama Wakenya wamefaidika sana kimaendeleo. Tuliona mambo makuu aliyafanya akiwa uongozini hapa Jamhuri ya Kenya.
Alikuwa rais wa mzalendo aliyojenga taifa yetu ya Kenya na aliyofanya mambo mengi ya maana.
Akaleta uthabiti katika hali ya kisiasa, na ni rais ambaye tunamkumbuka kwa kuwa mpole.
Has brought free and primary education and secondary school. He has opened some institutions. Some institutions were, it has converted to the university and the institution. During the Mzee has played so many things, and we really appreciate whatever he has done in Kenya here.